Sana kufanya kazi vizuri na wajitahidi sana kuwaondoa makanjanja sokoni, kwa sababu kuna makanjanja wengine ambao wanafanya kazi zao za upimaji huko kwenye vijiji, hasa urasimishaji, lakini hawajasajiliwa na hawajui chochote. Wananyang'anya fedha za watu, hawapimi kwa wakati, hawatoi viwanja, hawatoi hati, lakini hela wanachukua. Wanaacha kabisa mwongozo ambao wizara umeutoa. Kwa hiyo nimewaomba watusaidie katika kudetect watu wao na kuwaondoa kwenye soko, wasifanye hiyo kazi.
Mheshimiwa Waziri, zoezi la upimaji ardhi Dar es Salaam limechukuliwa kwa hali ya juu sana. Pengine labda unadhani kwamba Dar es Salaam inaweza kupimwa mapema zaidi kuliko mikoa mingine,
Dar es Salaam kwa sababu ndio eneo lililoharibiwa sana, eneo pekee ambalo limeharibiwa kwa asilimia kubwa, limejengwa bila kupangwa, kupimwa. Yani kwa rate ya squatter Dar es Salaam inaongoza Tanzania, hasa Kinondoni. Kwa hiyo ndio maana urasimishaji sasa hivi umejikita pale Dar es Salaam. Na ndio maana nawaomba wote wapangaji wa Dar es Salaam wapange vizuri, kwa sababu lile ni jiji la mfano. Watafute kwa wafanye kazi vizuri, sio pesa. Lakini baadhi ya wapangaji ambao hawajasajiliwa wamejiingiza katika mtindo. Kwa hiyo nimewaomba hawa wanisaidie kuwatafuta ambao wamejiingiza kufanya hiyo kazi chafu na kuchukua na kuchaji hela nyingi sana na kuchukua hela kwa wananchi, mwisho wa yote wananchi hawapati haki zao. Lakini Dar es Salaam ni kweli tunahitaji upangaji na urasimishaji wa hali ya juu, kwa sababu zaidi ya 85% Dar es Salaam ni squatter.
na pengine
Nyumba kwa kifupi, sisi ndio waratibu hasa wa maonyesho haya. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tumewaita wadau wengine katika sekta hii ya nyumba pamoja na ardhi kuweza kuwaonyesha waheshimiwa ambao ni wawakilishi wa wananchi shughuli mbalimbali, lakini cha muhimu huduma zinazohitajika katika sekta hii nzima ya ardhi na nyumba. Kwa hiyo katika maonyesho haya Shirika la Nyumba kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi tumewaalika wapimaji wa ardhi, tuna watengenezaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, kuna taasisi za fedha, wala ambao wanatoa mikopo ya nyumba na kadhalika na kadhalika.